Wagonjwa wa saratani katika kaunti ya Taita Taveta wamelalamikia gharama ya usafiri na dawa wanapotafuta matibabu, wakiitaka serikali ya kaunti hiyo kuweka vifaa kwenye jengo la kuhudumia wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi ili kupunguza gharama hiyo. Wakati huo huo, wamesifia huduma za bima ya afya ya SHA kwamba imekuwa ya manufaa kwao, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Julius Mariki.
Wagonjwa hao wakizungumza katika kongamano lao ambapo hukutana kuhamasishana na kushauriana na wahudumu wa afya, wamesimulia mahangaiko ya gharama ya matibabu, wakiitaka serikali ya kaunti kuboresha jengo la kuwahudumia.
Kwanza nitoe kongole kwa kaunti yetu ya Taita Taveta ya kwamba walitujengea facility hii, ila tunaomba facility hii ifanywe facility ya kweli, isiwe ni sanamu. Maanake imekuwa kama sanamu, tunakuja tu tunapelekwa Nairobi, Mombasa, hakuna treatment yote tunapata hapa pasipo ni kukutana tu na daktari atuelekeze mahali tunaenda.
Kadhalika wamesimulia pia mahangaiko ya gharama ya kusaka matibabu.
Changamoto ambazo tunapitia sisi watu wa kansa ni madawa. Safari ni ndefu kwenda mpaka Mombasa kwa sababu ya mafea kila wakati. Tungeomba serikali kama itaweza ituletee hizo mashini hapa na madawa tuwe tunapatia hapa karibu.
Tunaenda mbali kufanya vipimo na tuko na jengo letu hapa la Cancer Center. Ile tunaomba serikali ya kaunti kama mnaweza hili jengo likuwe well equipped. Muweke mashini za MRI, muweke mashini za PET scan, muweke dawa za kutosha.
Tunakuja hapa Moi, tunapimwa, tunaambiwa tuko na ugonjwa wa kansa. Inabidi daktari atoke Mombasa aje kutuangalia Moi. Tungeomba watuletee daktari wetu akuwe tu hapa Moi Hospital, na pia madawa tuletewe kwa wingi hapa Moi Hospital.
Licha ya kilio hicho, wameelezea huduma bora wanayopata kutoka kwa wahudumu na daktari wao.
Nashukuru madaktari wetu, mambo ambayo wanatufanyia ni makubwa, hata siwezi kusahau yale ambao nimeweza kufanyiwa na madaktari wetu. Wana upendo na sisi, wanatujali.
Haswa daktari wetu anaitwa Gasambi, amekuwa mwaminifu kabisa kwetu, amekuwa msaada mkubwa, amekuwa mshauri, amekuwa hana siri. Tukiwa ni kama umefikia mahali pa kuumia sana, nakwambia hapa utaumia, hapa kuna pesa.
Madaktari mimi sijui nitawabeba migongoni, maanake hiyo kazi wanatufanyia, twashukuru sana.
Vile vile wameishabikia bima ya afya ya SHA kuwa ya manufaa katika safari yao hii ya matibabu.
Gharama hii ya SHA imeweza kutusaidia sana sana, nashukuru sana sana hii SHA.
Wale hawajakuja kwa SHA hawataelewa SHA inafanya nini, lakini sisi ambaye tumekuja, mimi hapa nikisimama binafsi nimelipiwa 1,100,000, milioni 1 tayari mpaka mahali nimefika, milioni 1 imelipwa cash.
Kauli zao zimesisitizwa na wahudumu wa afya wakiongozwa na Drusilla Mwamburi. Julius Mariki, TV47, kaunti ya Taita Taveta.